Amepanda hivi anaelekea Makongo. Sasa maandiko yanasema kwamba akafungasha safari, akaanza kumfuata kwa miguu, kwa punda, akamfuata akamfuata, lakini kwa bahati mbaya akapata yule mtu wa Mungu amekaa chini ya mwamuli. Asubuhi ya leo, kila roho ambayo inakufuata ninaiblind kwa jina la Yesu. Kuna madhabahu na roho zinakufuata, lengo lao ni wewe wakuangushe, lengo lao ni wewe wakukatize safari. Asubuhi ya leo hawatakufikia. Mpe Yesu makofi mazuri. Hawatakufikia kwa jina la Yesu, Mungu aliye hai, hawatakufikia. Wakampata mtu wa Mungu ameketi chini ya mwamuli. Kwa sababu yule mzee alikuwa mjanja, akakuja akamwambia, Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Akaongea na ndimi, akaongea akamwambia, hata mimi ni mtu wa Mungu kama wewe, hata mimi ni nabii kama wewe, hata mimi Mungu anazungumzaga na mimi na ameniambia urudi. Kumbuka yule mzee wa mtu wa Mungu aliambiwa, kumbuka mfalme amemwambia, kwa sababu umefanya hivi na umeniregeshea mkono, sasa rudi kwangu ukule nami ukunywe na ukae kwangu. Kumbuka alivyomwambia, akamwambia aje? Mtu wa Mungu akamwambia mfalme, ujaponipa nusu ya nyumba yako sitaingia pamoja nawe, wala sitakula chakula chako, wala sitakunywa maji mahali hapa. So mara ya kwanza ameshinda mtihani, maana mfalme amemwambia come to my house, come to my palace, ukule na ukunywe. Akamwambia kama Mungu aishivyo, sitaingia kwako na sitakunywa maji na sitakula chakula wala sitaingia chini ya hema yako. Akakataa na akapita mtihani. Pigia Yesu makofi mazuri. Akapita mtihani, lakini huyu mzee anampata chini ya mwamuli, anakuja na unafiki, anakuja na ujanja. Sema kila ujanja wa shetani, kila ujanja wa shetani, kila hila ya shetani, asubuhi ya leo ninaiteketeza kwa damu ya Yesu. Akakuja na ujanja, akamwambia hata mimi ni mtumishi wa Mungu kama wewe, na Bwana amenituma, ameniambia turudi uingie kwangu ukule na ukunywe, maana Mungu ameniongelesha. Akatumia ujanja, akatumia ukora. Na kwa sababu huyu mtu wa Mungu alikuwa ametembea, alikuwa amechoka, wenda ikawa alihitaji maji, lakini anakumbuka sauti ya Mungu alivyomwambia kwamba usikule kwa mtu yeyote na usikunywe kitu chochote wala usikae kwa mtu yeyote. So kwa sababu ya kuchoka na kwa sababu ya safari, yule nabii mzee akamuwin. Bwana Yesu asifiwe. Akamuwin, akamwambia twende tukule na tukunywe. Na sijui kulienda aje, sijui alimpambaza aje, sielewi. Maana huyu alikuwa ni mtumishi ambaye anaita mbingu inashuka, akapungukiwa na hekima na akasahau alivyomwambia Bwana, akaandamana na yule mzee mjanja, akarudi mpaka kwake Betheli. Yule nabii mzee mjanja akaingia, wakapiga sherehe, wakakula, wakakunywa. Kisha nabii mzee akamwambia, chukua punda wangu, panda na uendelee na safari. Alipoenda mbali kidogo, maandiko yanasema kwamba simba akatokea msituni, akamrarua yule kijana wetu, akaangamia. Na yule punda akabaki tu hapo. Na huyu nabii mzee, kwa sababu alijua kwamba hakuna mahali unaenda, ninajua tu ninakushika. Maandiko yanasema kwamba akakuja na punda mwingine, akamfuata polepole, akapata jamaa alishararuliwa, hata simba amelala hapo na mbuzi na yule punda yuko hapo. Kisha yule mtu wa Mungu amekufa. Maandiko yanasema kwamba akamchukua akamweka kwa punda wake, akampeleka, sijui alimpeleka wapi. Achana na hiyo. Nataka uangalie hatari ambayo iwapo hautamsikiliza Mungu, iwapo Bwana hatakuwa upande wako, hawa ni wengi na wanakupangia. Maana iwapo huyu kijana angestick na vile Mungu amemwambia, iwapo angestick na vile baba ama Mungu alikuwa amemwambia, hangeweza kujipata katika huo mtego. Bwana Yesu apewe sifa. Amejipata kwa mtego kwa sababu hakusikiliza, na hata kama alisikiliza alipungukiwa.
Kuna maroho ambazo zinafuata watu wa Mungu. Kuna madhabahu ambazo zinakufuata bila kujua. Uwapo utakaa katika mapenzi ya Bwana, una renew salvation yako, namwambia Bwana, ninajua mapepo ya leo si kama ya jana, na ujanja wao si kama wa jana. Hata kama nilishinda jana, najua leo wamejanjaruka zaidi. Alimshinda mfalme, akamwambia sitakuja kwako na sitakula chakula yako na sitakaenda na wewe na sitaingia hema. Akashinda. So wakaenda wakajipanga, mapepo wakajipanga, na wakatumia mtu ambaye anajifanya mtu wa Mungu. Akakuja akamhubiria, akamwambia mimi ni mtumishi kama wewe. Akakuja akamwambia 1 2 3 tumeyasema, akaweza kumnasa. Asubuhi ya leo, katika ibada ya leo, katika Jumapili hii ya leo, nataka kwa roho yako mwambie Bwana, kuna zile roho zinanifuata, kuna watu ambao kazi yao ni kunifuata ili mimi niishi. Kumbuka hawa ni manabii wazee. Mimi nafikiria kama alikuwa nabii mzee, yeye ndiye angesupport huyu upcoming preacher, yeye ndiye angemsupport, yeye ndiye angemuinua, lakini yeye ndiye aliyetumika kumubomoa. Bwana Yesu apewe sifa. Ni yeye alitumia, ni yeye alitumika kumrudisha nyuma, ni yeye alitumia, ama ni yeye alifungua mlango ya huyu mtu wa Mungu kuanguka. So mwambie Bwana, ninaomba unisaidie, maana ninajua wajanja wamekuwa wengi, ninajua wanaoniwazia mabaya ni wengi sana, lakini nakuomba unisaidie na unifungulie mlango nipate kuwajua. Na mkono wako sema, nipate kuwajua, nipate kuwafahamu, nipate kuwajua. Mpe Yesu makofi mazuri. Daudi anasema unifungue macho yangu nipate kuona, nipate kuona. Bwana asipokufungua macho utatembea kama kipofu na watakuangusha na watakuweza. Umwambie Bwana, wiki imekuwa nzito, wiki imekuwa ngumu, wiki imekuwa na majaribu, lakini naomba unisaidie, naomba nichukue hizo nguvu zako. Nimekuambia madhabahu, it's a gate of transaction. Umwambie Bwana, nimekuja na nimefungua roho yangu, uingie kwangu. Jesu onanie gwakwa ĩ, ndukanatĩre, ndukanage gũka Mwathani. Jesu niwe ndĩhokeire rũciũ rwakwa Mwathani, ndukanatĩre. If he fails, basi watakuangusha. Usiku na mchana wanasema jana jana tulimwendea hivi tukamweza. So hawatakuja na hiyo tactic, hawatakuja na hiyo mbinu, watakuja wakiwa wamevaa skirt, watakuja wamevaa kivingine, watakuja wamejipaka vizuri, wamelembeka. Maana jana walikuja wakiwa kama chokora, wakasema I don't deal with chokora. So kesho watakuja wakiwa wamebeba mpaka kipochi. Ukimuona hivi unaona ah, huyu ni mtu mzuri, lakini ndani ya roho yake atakuwa amekubebea shoka, atakuwa amekubebea kifo, atakuwa amefungua mlango. Umwambie Bwana, nataka unifungulie mlango, nataka ufungue macho yangu, maana maadui wanikimbisha, maadui wananiotea na ni wengi kama mchanga wa bahari, lakini kwa neno lako, sema kwa neno lako nitawaweza, kwa neno la Bwana nitawaangusha katika jina la Yesu. Huyu alikuwa anaita mbingu inashuka. Inawezekana ulikuwa unaita Mungu anashuka. Inawezekana ulikuwa unafanya ibada, oh Bwana anashuka, lakini wamekutembelea na wamefungua mlango ya wewe kuwatakiwa. Wamefungua mlango ya wewe kutokuwa, mbingu kutofunguka tena, mbingu kutoongea na wewe tena. Wamesha access, wameshaingia, wamesha kuvamia. Sijui ni mashariki, sijui ni kaskazini, lakini tayari wamesha land, wako ndani, wako ndani. Umwambie Bwana, I scatter them by the blood of Jesus. Bwana Yesu apewe sifa. Maana kule waliingilia haujui. Wenda ikawa wewe ni mwerevu, wenda ikawa wewe si mjinga, lakini shetani usiku na mchana anatafuta mbinu, anatafuta nafasi vile ataweza kuingia na kukunasa. Huyu nabii wa Bwana ambayo ni kijana mdogo, akaja huyu nabii mzee akaja akambomoa na akamwangusha na safari yake ikakatika. Kuna roho ambazo zinakukatisha safari. Kuna mambo ambayo yanakuja kukatisha safari yako. Kuna roho ya kuchoka Ambayo imevamia watu wa Mungu waliokuwa wanakimbia, waliokuwa wanafanya kazi ya Bwana, lakini sasa wamechoka, lakini sasa wamezimia, lakini sasa wamechoka, wamekaa chini ya mwamuli. Huyu kijana alikuwa ni kijana tata, alikuwa ni kijana machachari, lakini alichoka akakaa chini ya mwamuli, na alipokaa chini ya mwamuli, hapo ndipo shetani alikuja akamwambia, brother, kuja tukakule, na akanaswa, akashikwa na akarudishwa. Umwambie Bwana asubuhi ya leo, ninajua wamenipangia, ninajua wamepanga, lakini Yesu unipe uwezo. Inua mkono wako, sema Bwana nipe uwezo wa kumshinda shetani. Bwana nipe uwezo wa kuweza kuelewa ni njia gani nitaiendea. Mpe Yesu makofi mazuri. Bwana akikusaidia kujua, watajaribu na hawataweza, maana Bwana amesha kufungua macho. Anasema he will show you the way. He will show you the way. Asubuhi ya leo naomba Bwana akuonyeshe hiyo njia. Naomba Bwana akuonyeshe hao ulio na wao ni wajanja. Naomba Bwana akuidentifyie hao ambao ni wakora, na wewe upate kujiepusha na wao. Hautaanguka. Sema sitaanguka, sitaanguka. Waliangamiza nabii wa kwanza, lakini this time round wewe hawatakuweza. Nasema hawatakuangusha. Na mkono wako sema hawataniangusha. Hawataniangusha katika jina la Yesu. Hapana, hawatakuangusha. Hawatakuangusha. Nabii mzee amekuja akakuangusha wetu, amekuja karibu, amekuja akaharagania everything. Huyu alikuwa ni mnadhiri wa Bwana. Nikifocus number one, nikiangalia hapo chapter number 1, eti alitumwa kwa neno la Bwana, akafanya mambo makubwa, akaharibu madhabahu ya giza, na anaita mbingu inashuka. Lakini huyu nabii mzee akaja akamweka chini. Kuna hiyo roho ambayo inakufuata, inataka uaminifu wako, inataka wewe urudi nyuma. Ulikuwa unafanya ibada, unatetemesha mbingu. Ulikuwa unafanya ibada, unatetemesha kuzimu. Ulikuwa unapiga magoti kwako, shetani anaondoka. Lakini wamejaribu vile watakufikia na wameweza kukuaccess. Asubuhi ya leo nasema walivyoangamiza nabii wa kwanza, hawatakuangamiza na hawatakufikia na hautachoka. Biblia inasema kwamba watatembea na hawatachoka. Sema roho ya kuchoka. Na mkono wako sema roho ya kuchoka katika maisha yangu, katika safari yangu, ondoka kwangu katika jina la Yesu. Mpe Yesu makofi mazuri. I wish you kijana angeendelea na safari. I wish you kijana angeendelea tu hata kama amechoka, amwambie Bwana, najua wewe ni nguvu za mifupa yangu, nijapokuwa ninapojihisi kuwa mimi ni dhaifu, wewe ndiwe nguvu zangu. Angeendelea na safari, yule nabii mzee angemfuata achoke, lakini kwa sababu alikaa chini ya mwamuli, akatulia, akaachana na safari, akakaa, basi wakaweza kumaccess. Kuna roho ambazo zinakuthreat, kuna roho ambazo zinaongea na zinaongea kinyume na wewe, ili uachilie hiyo safari, ili usiendelee kuendelea mbele. Unajisikia tu leo ni Jumapili, wacha nitoe hii mtumba niendelee kufua, kwa sababu zimetoa hiyo tamaa ya ibada. Unapata baadaye uende kufanya ibada, umeanza kupiga hesabu, next week utakuwa busy sana, na hapa kuna nguo ambazo zimejaa ndoo tatu, unazitoa unaanza kufua. Basi shetani atakuwa amekuaccess, atakuwa amepanda. Anasema kwamba adui amepanda ukutani na tayari ameanza kushuka. Ni wewe uamuke, umwambie shetani kanyaga nje katika jina la Yesu. Umwambie toka kwangu pamoja. I love what Joshua said. Anasema kwamba as for me and my house we shall serve the Lord. Sema as for me and my house we shall serve the Lord. Mpe Yesu makofi mazuri. We shall serve the Lord. Si wewe ujiandae, ujioge, ung'are, upendeze, uchukue kashuri bag, utoke uambie watoto wewe na wewe mwoshe nguo, wewe upagilie pale sijui nini nini. Unapanga watoto wako kwa nyumba waendelee kazi. Wewe unaenda kumwabudu Bwana. Ni kweli utaenda kumwabudu Bwana. Utatoa mapepo nyumba kanisani, zitaenda home. Ile yote umehubiriwa kanisani, ukifika home unapata kitu ya kwanza kisirani, unapata kitu ya pili nyumba, everything. Hata wale ulipanga hakuna kitu, kwa sababu ulitoa mapepo kule ukazirudisha. Ni wewe uambie wachana na hizo nguo, kila mtu aoge, kanyaga kanisani.
Bwana apewe sifa. Maana ni kweli wanapanga, ni kweli shetani anatafuta vile ambavyo ataangusha kanisa la Bwana, anapanga vile ataangusha taifa la Bwana, lakini kwa jina la Bwana Mungu aliye hai hawataweza. Kwa ule upako huko kwa madhabahu haya na kwa zile nguvu ziko kwa madhabahu haya, hawatakuangusha na hawatakurudisha nyuma katika jina la Yesu. Mpe Yesu makofi mazuri. So wakamfuata na wakamnasa. Kijana alikuwa tata, kijana alikuwa anaita mbingu inashuka, wakaweza kumnasa. Kwa nini unashikwa? Kwa nini wanakuvamia? Kwa sababu ile makali ulikuwa nayo uliachilia. Kwa nini huyu kijana ameshikwa? Licha kuwa anaita mbingu inashuka, oh my God, licha kuwa anaongea na Mungu, Mungu anamjibu one on one, lakini kwa sababu connection yake na Mungu anasema aje, forward ever and backward never. Lakini huyu jamaa akaona ni vizuri nikae chini kidogo, ni vizuri nipumzike, ni vizuri ni relax. Naye shetani akapata advance. Anasema kwamba alipolala basi shetani alikam akapanda magugu. Inua mkono wako, sema, roho yangu usizimie, roho yangu usichoke, roho yangu usiishiwe na nguvu, roho yangu endelea mbele, roho yangu kaza mwendo katika jina la Yesu. Wakati unaona kwamba ni kama unaisha, hapo ndipo unamwambia Bwana, niongeze imani, niongeze nguvu, hapa ndipo nahitaji kusonga na kusonga na kusonga. Hawatakuweza, watajaribu kujiuliza, huyu alipitia wapi? Huyu aliendea wapi? Lakini kwa sababu Bwana atakuwa upande wako, wewe utakuwa wa kuwashinda. Lakini kwa nini watu wanashindwa? That's the biggest question. Kwa nini watu wapate kushindwa? Anasema kadri walivyoniacha mimi nikiwa Mungu. Anasema punda anajua kibanda cha bwana wangu, lakini Israeli hajui ya kwamba I am the Lord God Almighty. Iwapo punda anaweza akaenda safari akatoka hapa mpaka Makongeni akaenda mpaka kwao, na kweli hatapotea njia, aende mpaka kwao. Lakini anasema kwamba Israeli hawajui kwamba mimi ndiye Mungu wao. Iwapo watapatwa na jambo hawanikimbilii mimi nikiwa Mungu. Wamejichimbia visima vyao ambavyo wanachota maji, wameniacha mimi nikiwa kisima ambacho kina maji ya uzima. Na mkono wako sema, asubuhi ya leo, Yesu nakukimbilia, Yesu nakukimbilia, wewe ni nguvu zangu, wewe ni msaada wangu. Mpe Yesu makofi mazuri. Basi watu wakimwacha Mungu, naye Mungu anajifanyaga aoni, anajifanyaga oh, mmekuwa vichwa ngumu sasa endeni. Mnaenda mnafika pale, mnapigwa, mnarudi, mnapigwa, mnaangamizwa, mnapigwa, mnaishiwa, mnapigwa, mnazikana, mnapigwa, then ndio mtajiuliza kwani kunaenda aje? Naye neno la Bwana nasema kwamba mrudi makutanio ya njia, mjiulize kai wadhiri atia, what happened? Ni nini na ni lini happen? Kwa nini mambo yameenda hivi? Basi utapata, basi ukirudi katika mapatanio ya njia, basi utapata kwamba ile njia ulikuwa unaiendea sio sawa. Utapata kuelewa kwamba ile njia nilikuwa naiendea haikuwa sawa, na sasa ninaenda kwa njia, ninaichukua njia, ninaiacha njia hiyo na ninachukua njia tofauti niende nayo. Bwana Yesu apewe sifa. Hapo ndipo utajua kwamba nilikuwa ninaenda kwa njia ambayo haifai, nilikuwa ninafanya mapenzi ambayo haimfurahishi Mungu, and that's why Bwana akaniacha. Maandiko inasema kwamba Musa akaita Israeli akawaambia, tunaingia Ai, na tukiingia Ai asipatikane mama, asipatikane mzee ambaye ataguza vitu za Ai hata kamoja. Joshua akaongoza gwaride kwenda kupigana na Ai, kamuji kadogo, lakini maandiko inasema kwamba walipoingia Ai, maandiko inasema kwamba akapatikana mzee mmoja, akaenda akaingia kwa hema iliyokuwa na dhahabu, iliyokuwa na fedha, iliyokuwa na makabuti. Akaona akaweka bunduki yake, akachukua dhahabu, akaweka kwa mifuko, akavaa makabuti. Maandiko inasema kwamba alipopora zile vitu ameweka kwa mifuko na amekaa nazo. Waisraeli wacha walimwe, wacha wapigwe, wacha wapigwe, wacha wapigwe, wakatoroka. Na Ai kalikuwa ni kamji kadogo. Maandiko inasema kwamba Joshua akaanguka kwa madhabahu ya Bwana na kwa sanduku la Bwana, akamuuliza Bwana, why, kwa nini ulituacha?
Ai ni kakijiji kadogo kametupiga. Kwa nini umeacha Ai imetupiga? Hapo ndipo Mungu alimwambia, nilikuambia mkienda kule asipatikane mtu atakayebeba vitu. Sasa uliza kwa hiyo jeshi lako, kuna mtu ambaye amebeba vitu, na nilisema mtu asibebe kitu chochote. Joshua akaweka wanaume mtaranda, kaweka kwa laini, akiwauliza, ongea mbele za Mungu, tulipoenda vitani wewe ulifanya nini? Huyu anasema mimi aishivyo Mungu nilienda vitani, sikufanya chochote wala siku. Akafika kwa mzee mmoja anaitwa Akan, akamuuliza Akan, mtumishi wa Bwana, nikiwa mtumishi wa Bwana, ongea, ulifanya nini? Asema mimi nilienda nikapata magold bana. Nikapata magold, nikavaa zingine mabling bling, nikavaa kwa shingo, kajaza all over. Akauliza, tulienda vitani, wewe ukaenda kuvaa vitu, ukaenda kuvaa makabuti, na hizo vitu ziko wapi? Ziko kwangu, nimezieka huko. Akaambiwa twende utuonyeshe. Akaenda kweli, jamaa alikuwa na madhabahu, alikuwa na mavitu, alikuwa na vitu amejaza, akazieka hapo. Maandiko yanasema kwamba Joshua akasema watoto wake waletwe hapo, mke wake aletwe hapo, na vitu zake zote ziletwe hapo. Maandiko yanasema Israeli wakaambiwa sasa chukua mawe wapige wapate kuangamia wote. So utapata kwamba kuna kitu kidogo ambacho kinakufuata kwa sababu haukushika kanuni na sheria za Mungu. Bwana apewe sifa. So huyu anapotea kwa sababu amekosa kukumbuka alivyomuongelesha Mungu, akamwambia usikule wala usikunywe. Nabii mzee akaweza kumnasa. Ambapo ninakuambia asubuhi ya leo, kile kiliangamiza yule wa kwanza, nataka wewe ujihadhari nacho. Maandiko yanasema kwetu kulikuwa na ndugu saba, wa kwanza akafa, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita, wa saba. Kaburi zikajaa kwa boma. Kwani hawa watu ni wajinga, hawajiulizi kwani yule amekufa wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano. Hata wewe ukikuwa namba 6, kwani haujiulizi kitu? Mzee, Bwana apewe sifa. Palipo na wazee hapa haribiki jambo. Unafaa ujiulize, yani ile ni kaburi ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita. Mimi ndio wa sita na ninaenda kuingia. So lazima ujiulize kitu. Lakini maandiko yanasema wote saba wakaenda, wote saba wakaisha. Kwa sababu gani? Hakuna mtu alitaka kujiuliza, wa kwanza ameisha, wa pili ameisha, wa tatu ameisha, sasa mimi nafaa nifanye ibada. Maana kutaka tunataka. Hawa vijana walitaka kusimamisha ndoa, hawa vijana walitaka hata na wao wapate watoto, lakini wanataka, lakini huo uwezo hawana. Mmoja apatikane kati ya hiyo group afanye ibada, amwambie Bwana, kuna wa kwanza aliisha, huo wa pili akaisha, wa tatu, wa nne, wa tano, na mimi ni namba 6. Bwana nipe uwezo, kile kinakula wengine kisinilambe, kisinikule. Afanye ibada. Basi akifanya ibada utapata kwamba yeye atatolewa kwa hiyo group. Bwana apewe sifa. Lakini kwa sababu hakufanya hivyo, wakapata wote wameisha. Nataka umwambie Bwana asubuhi ya leo, kuna kile kiliangamiza yule wa kwanza, kuna kile ambacho kiliangusha watumishi wa kwanza, kuna kile ambacho kilikula watakatifu siku za kwanza, ama hapo mbele yangu. Umwambie Bwana, mimi sitatembea vile walivyotembea, sitafanya vile walivyofanya, naomba unipe uwezo. Na mkono wako sema, nipe uwezo, nipe uwezo na mamlaka ya kumshinda huyo shetani. Mpe Yesu makofi mazuri. Napokamilisha ujumbe wangu asubuhi ya leo, fungua nami katika kitabu kile cha Acts, Tendo ya Mitume namba 12. Anasema hivi, Act number 12 and verse number 1. Panapo majira yale yale Herode mfalme alinyosha mikono yake kuwatenda mabaya baadhi ya watu wa kanisa. Akamuua Yakobo ndugu yake Yohana kwa upanga. Na akiona ya kuwa imempendeza Wayahudi, akaendelea akamshika na Petro. Siku hizo zilikuwa siku za mikate isiyochachwa. Alipokwisha kumkamata, akamweka gerezani, akamtia mikononi mwa vikosi vine vya askari wane na wane wamlinde, akitaka baada ya Pasaka kumtoa na kumweka mbele ya watu. Verse number 5. Basi Petro alilindwa gerezani, Nalo kanisa likamwomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake. Mpe Yesu makofi mazuri. Verse chini hapo inasema kwamba baada ya kanisa kuomba, baada ya watu wa Mungu kuomba, basi Petro alitolewa kanisani. Lakini turudi hapo juu. Yakobo amekufa kwa sababu gani? Yakobo amekufa kwa sababu gani? Neno la Bwana linasema kwamba Herode aliona ni vyema, inampendeza, watu wanafurahia, watu wanashangilia anapoua watu wa Mungu. Aliamua kufanya mabaya watu wa Mungu. Panapo majira yale yale, verse number 1, panapo majira yale yale Herode mfalme alinyosha mikono yake kuwatenda mabaya baadhi ya watu wa Mungu wa kanisa. Akamuua Yakobo ndugu yake Yohana kwa upanga. Ameamua kufanya mabaya kanisa. Na ni vile nimekuambia, kanisa usiposimama na miguu yako, usiposimama na wokovu, umwambie Bwana, mimi nataka niwe tofauti, nisitaki kuwa kama wengine, sitaki kuwa kama fulani, lakini nataka Bwana unisimamishe. Mawimbi yajapokuja, dhoruba zijapokuja, bado nisimame thabiti, nisiweze kuangushwa. Umwambie Bwana, nataka kusimama katika wema wako. Akasema kwamba Yakobo ameuawa kwa upanga. Akauawa kwa upanga. Na alipoona Wayahudi wamefurahia, akaamua tena kuchukua mwingine. Bwana apewe sifa. Lakini alipochukua Petro akamweka gereza akiwa na nia ile ile alivyomfanya Yakobo, akiwa na ile nia tu ya kumuua mtu wa Mungu. Maana wa kwanza alimuua na watu wakapiga makofi, alimuua na watu wakashangilia. So akamshika yule akamweka gerezani. Na kwa sababu kulikuwa na Pasaka ya mikate isiyotiwa chachu, akasema baada ya Pasaka nitamshika huyu na yeye pia nipate kumwangamiza. Lakini kuna kitu ambacho kinafanyika, verse number 5 anasema kwamba na Petro alilindwa gerezani, nalo kanisa lilimuomba Mungu kwa juhudi. Verse number 5 inaonyesha a different dimension. Ule wa kwanza aliposhikwa hakuna kitu kilifanyika, hakuna kitu kiliendelea. Lakini huyu wa pili walipomshika wakiwa na nia ile ya kumwangamiza, kanisa likaamuka. Hivyo ndivyo nataka uamke asubuhi ya leo. Hivyo ndivyo naomba mama amuke. Hivyo ndivyo naomba mzee amuke. Umwambie Bwana, kile kiliua wa kwanza, kile kiliangamizwa wa kwanza, pamoja na watoto wangu, pamoja na kazi yangu, hakitanifikia na hakitaniangusha. Mpe Yesu makofi mazuri. Hakitakufikia na hakitakuangusha. Kanisa likaomba kwa juhudi. Hapo ndipo mbingu inafunguka, inatumana msaada. Wakiwa gerezani, milango ikafunguka, gereza likafunguliwa. Maombi inaweza kafungua milango, maombi inaweza kafungulia mtu mlango, maombi inaweza kafungua njia zako. Asubuhi ya leo nataka tuingie kwa maombi, tumwambie Bwana asubuhi ya leo, kile kiliangamiza wengine, kile ambacho kiliangusha wengine, naomba miguu yangu imarishe, naomba safari yangu uniondolee takataka zote. Wanapojaribu kuniangusha, wanapojaribu kunitega, wasiweze kuniangusha. Na mkono wako sema, Bwana Yesu, nipe hizo nguvu zako, nipe huo uwezo wako, nipe hayo mamlaka ya kumshinda shetani, nipe hayo mamlaka katika jina la Yesu. Utapata kwamba Bwana atakujalia hizo nguvu. Bwana nakuomba hizo nguvu zako, Bwana nakuomba hizo nguvu zako, Bwana nakuomba hizo nguvu zako, Bwana nakuomba Baba hizo nguvu zako. So in the gate, the altar of God, there is a transaction. Mwambie Bwana, mimi wamenikimbisha, na kwa akili yangu ninajua waliangamiza Yakobo, kwa akili zangu ninajua waliangamiza nabii kijana, ninajua nabii mzee ananifuata, ninajua Yakobo ameahidi kufanya mabaya kanisa. Ninajua kuna watu ambao wanajifanya marafiki, wanapanga vile wataniangamiza, wanachora vile nitaisha, wanachora vile ambavyo nitaanguka. Lakini umwambie Bwana, hizo nguvu zako, huo uwezo wako, hicho kibali chako, naomba unisaidie, naomba unisimamishe, naomba uniongoze katika jina la Yesu. Basi utapata Bwana amekushukia mchana wa leo na atakupa nguvu mpya.
Salimia jirani yako, mwambie Bwana atakupa nguvu mpya. Mwambie Bwana atakupa nguvu mpya. Bwana atakupa nguvu mpya. Nataka tusimame tuingie katika maombi. Na katika maombi umwambie Bwana, mimi ninajua vile wamepanga. Si kwamba mimi ni mjinga. Ninajua vile wamechora. I know that. Lakini naomba Bwana unipe uwezo wa kuwashinda. Ni kweli wamechora, ni kweli wamepanga, ni kweli wamejiandaa vile ambavyo nitaanguka. Ninajua wamechora vile ambavyo nitaisha, lakini unipe uwezo, lakini unipe uwezo, unipe hizo nguvu za kushinda. Basi utapata Mungu atakupa huo uwezo ya kubomoa hizo milima, ya kubomoa madhabahu zao, ya kuangusha njama zao. Maana ni nguvu tu. Bwana akikupa hizo nguvu. Na that's why mtumishi wa Bwana alisema kwamba nipe nguvu za maombi. Bwana nakuomba hizo nguvu zako, Bwana nakuomba hizo nguvu zako. Akupe nguvu tu hapo ambapo wamekufungia, wakasema this time round vile tulimuua Yakobo na wewe Petro tunaenda kukuua. Taja jina lako, mwambie najua wamenizunguka, najua wamejipanga, najua wameandaa, ninajua wamesha sign vile nitaisha, najua wameshapitisha mswada vile nitaisha. Kanisa la Bwana tukiingia katika maombi, kanisa la Bwana tukiingia katika madhabahu ya Bwana na patakatifu pa Bwana, najua Bwana atajibu. Hakuna jawabu, hakuna swali, ama hakuna mtihani mzito mbele za Bwana. Hakuna hesabu nzito mbele za Bwana. Anaenda kusuluhisha leo. Wamejipanga ni sawa, lakini tunaenda kumwambia Bwana hizo nguvu za kubomoa, hizo nguvu za kuharibu, hizo nguvu za kuharagania madhabahu zao, Bwana akapate kutupa. Inua sauti yako mbele za Bwana, inua sauti yako mbele za Bwana, mwambie Bwana, asubuhi ya leo naomba kutembelewa na wewe, naomba hizo nguvu zako, naomba huo uwezo wako na hicho kibali chako Bwana. Ni wewe tu Bwana mabwana. Ee Bwana nakuomba hizo nguvu zako, Bwana nakuomba hizo nguvu zako Bwana Yesu we, ana nakuomba hizo nguvu zako Bwana nakuomba hizo nguvu zako Bwana nakuomba hizo nguvu zako Bwana nakuomba hizo nguvu zako we Baba, Bwana nakuomba oye hizo nguvu zako Bwana nakuomba hizo nguvu zako adui ni wengi sana wananifuata, Bwana nakuomba hizo nguvu zako Bwana Yesu Bwana nakuomba oye hizo nguvu zako we Baba, Bwana nakuomba haleluya, usiku na mchana Baba, hizo nguvu za maombi ndizo tunaomba sasa, hizo nguvu za kutembea na wasitufikie Bwana, haleluya,
Hizo nguvu zako hizo nguvu zako hizo nguvu zako.
Adui wameshasema mimi sitaweza, Bwana nakuomba sema neno moja Bwana Yesu
Bwana nakuomba hizo nguvu zako Bwana
pate kuwashinda Bwana, nipate kuangusha oh my Father, usiku na mchana Baba, hey, Baba, hizo nguvu zako Baba, hey.
hizo nguvu zako Bwana nakuomba hizo nguvu zako Bwana nakuomba hizo nguvu
Inua sauti yako mbele za Bwana, mwambie Bwana, hizo nguvu zako ndizo naomba asubuhi ya leo. Maadui wamejipanga, maadui wananiotea, wamepanga vile nitaisha, wamepanga vile nitangamia, wamepanga vile ambavyo nitaisha. O, nabii mzee alimpangia kijana mdogo akasema lazima mwangushe. Mwambie Bwana, najua wamejipanga, najua wamejipanga, lakini kwa uwezo na nguvu zako waangushe, waangushe, waangamize, wapoteze katika jina la Yesu. O, Herode ameamua kufanya mabaya kanisa La Bwana, lakini umwambie Bwana asubuhi ya leo, hizo nguvu ambazo zilimtoa Petero kwenye gereza, hizo nguvu ambazo zilimfufua Yesu kutoka kwa wafu, Bwana akuachilie hizo nguvu, hizo nguvu zake, hizo nguvu zake. Oh yes my God. Hey, hey, oh. Unaweza asubuhi ya leo Bwana, unaweza Jehova Jire, unaweza Elishadai, wa kulinganishwa na wewe hakuna, wa kufananishwa na wewe hakuna Bwana. Hey. We love you Jesus. We worship you Jesus. Ninakupenda asubuhi ya leo Bwana. Ninakupenda Mungu wa Israeli. Ninakupenda Mungu wa Yakobo. Asante ni kwa wema wako. Asante ni kwa sababu hawatatufikia. Maneno yao na yafanyike ubatili. Oh, mswada wao na uanguke patupu. Jehova tusaidie. Saidia huyo mama, saidia huyo mzee, saidia huyo kijana. Ni kweli wamepitisha mswada, lakini nakuomba Bwana wasituangamize, wasituweze, bali ukapate kuangusha kwa utukufu wa jina lako. Bwana ninakupenda, Bwana ninakuinua. Uinuliwe na hata na upewe sifa. Katika jina la Yesu mwana wa Mungu nashukuru na hata ninapata kuamini. Inua mikono yako, mpe Yesu makofi, mpe Yesu makofi mazuri, maana God is good and all the time God is good. Katika hali hiyo, ningependa ushike sadaka yako nzuri ambayo umeiandaa asubuhi ya leo. Ninajua kwamba Bwana anaenda kutenda jambo jipya. Hakuna lile linalomshinda Mungu wetu. Asubuhi ya leo Bwana anaenda kutenda jambo jipya katika maisha yetu. Shika sadaka yako iliyo nzuri, leta katika madhabahu ya Bwana, mwambie Bwana, asubuhi ya leo nimekuja kukuabudu, nimekuja kukuinua na nimekuja kukutukuza. Ni kweli wamepanga, lakini naomba Yesu usiruhusu wakaniangamiza, usiruhusu wakaniweze, katika jina la Yesu. Na Mungu anaenda kutenda mambo mazuri na mambo ya ajabu. Kimbisha sadaka yako. Kumbuka nilikwambia ukiekelea sadaka yako katika madhabahu, kuna mambo ambayo yanatendeka, kuna mambo ambayo unabadilishana na ufalme wa mbinguni yanashuka kwako, kwa sababu it's a gate of transaction. Na katika transaction kuna vitu ambazo unapeana naye madhabahu inapeana. So wewe kuwakilisha na kusimama katika madhabahu ya Bwana ni kitu cha dhamana mno.